Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa kujifungua salama ni haki ya msingi kwa kila mwanamke, hivyo serikali inachukua hatua zote muhimu kuhakikisha haki hiyo inapatikana. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa kilele cha hafla maalum ya shukrani ya kampeni ya Uzazi ni Maisha inayohusu kuchangia katika mradi wa upatikanaji wa vifaa tiba ulioendeshwa na taasisi ya AMREF Tanzania katika viwanja vya Ikulu Zanzibar.
Juhudi kama hii ya kampeni ya Uzazi ni Maisha inatuhamasisha na kutukumbusha tuchukue hatua stahiki za kushughulikia sababu za msingi za vifo vya mama na mtoto vinavyoweza kuzuilika ili kuokoa maisha na kujenga jamii yenye afya bora zaidi.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa kupitia mradi huo Zanzibar imo katika njia sahihi ya kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua, na ameipongeza AMREF kwa mafanikio makubwa yanayoendelea kupatikana. Aidha, Dr. Mwinyi ameeleza kuwa kampeni ya Uzazi ni Maisha imeongeza wigo mpana wa akina mama kujifungua salama na watoto kuwa katika mazingira na maisha bora baada ya kuzaliwa.
Nataka kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kutimiza wajibu wake wa kuboresha afya ya mama na mtoto. Serikali itafanya kazi na wadau wetu ikiwa ni pamoja na AMREF Tanzania kuhakikisha kwamba kila mwanamke anapata huduma salama za kujifungua.
Vile vile, Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia wadau kuwa katika mwaka 2023 nchi imepata mafanikio makubwa kupitia upatikanaji wa vifaa tiba kupitia mradi wa AMREF kwa kufikisha huduma za matibabu katika maeneo mbalimbali yenye shida ya matibabu. Rais Dr. Mwinyi ameahidi kuwa serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau na sekta binafsi katika kuimarisha sekta ya afya, hususan afya ya mama na mtoto.
Utayari wako wa kwenda katika mendo yote tuliokuwa tangu mwaka 22, 23 na sasa hivi hapa leo ni ushahidi tosha kwamba unawajali wazazi na unawajali watoto na unajali afya. Mheshimiwa, Mungu akubariki. Asante sana.
Na malengo ya kuchangia milioni shilingi bilioni 1 mpaka inapofika mwaka kesho Agosti. Mpaka leo hapa napenda kutangaza kwamba tumeshapokea katika hiyo 1B ambayo ndio lengo la kampeni, tumeshapokea ahadi zenye thamani za milioni 989,831,149. Hii ni asilimia 98.9, kwa maana asilimia 99. Tunataka nini tena? Kwa kweli tunashukuru sana kwamba tunafikia malengo yetu, na katika hizo ahadi tumeshapokea milioni 740.4 kwa maana asilimia 75 tumeshapokea kwa maana vifaa tiba halisi, lakini na hata na fedha taslimu.
Ili kupata taarifa zaidi, endelea kufuatilia Zinjibartv. Subscribe, like, share na comment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.